Dozen Selection.
Yes, taarifa kwa umma ambayo ilitolewa kwenye page ya Instagram ya Kings Music ikihusiana na upotoshaji kupitia mahojiano ya video fupi yaliyotolewa na online media moja hapa nchini, na Kings wakasema kwamba watalishughulikia kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi kwa lengo la kulinda brand ya msanii wao ambaye ni AliKiba. Sasa kumekuwa na comment za watu wengi sana wakisema kwamba wengi wanakuambia kwamba ni taarifa fulani ambayo imefichwa fichwa sana, hawaelewi nini ambacho kinazungumziwa mule ndani. Yaani wakisoma yote ni kama imewaficha kwamba hawajui nini ambacho kimetokea. Na kwenye page ya Instagram ya Kings ukienda kwenye comment zao pale chini utakuta kuna comment nyingi za watu wakisema kwamba mbona kama hatuelewi yani nini ambacho kimeendelea kuhusiana na AliKiba kuchafuliwa na moja online TV hapa Tanzania. Sasa operation manager wa Kings Music ambaye anaitwa Abi, tumepiga naye story kwenye Get to Know sahi, anatuambia why taarifa kwa umma ambayo ilitolewa kwenye page yao ni kama ilifichwa fichwa sana.
Mimi kwa majina Albi ni NR na Operations Manager. Issue ambayo imetokea ni kwamba tumetoa taarifa kwa umma kuhusu habari ambazo zinasambaa sio tu kwa online, lakini yeyote ambaye anajaribu kuwa brand ya msanii. Msanii tu sio kuimba, kuna wasanii, wachoraji, wabunifu wa nguo, kuna watu mbalimbali wanaofanya kazi kwenye shughuli kwenye kiwanda chetu kukamilisha kazi ya muziki na burudani. Kwa hiyo tumeona taarifa za watu kuchafua taswira ya msanii kwa mazingira ambayo aonekane kama afanye vizuri na kazi, na hii inatokeza kipindi ambapo ametoa kazi na kazi yake tunashukuru Mungu ilifanya vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa tafsiri kwamba labda kuna watu ambao wana nia ovu ya kutaka kuzima kile ambacho kinafanya vizuri. Kwa hiyo tumeshazoea mazingira, lakini mara hii tumesema sasa, ngoja sasa tuangalie namna ya pili ya kudili nayo, kwa sababu watu wanaamua sasa kuona kwamba msanii AliKiba kama punching bag, wanaweza kusema chochote, wanaweza kufanya chochote. Hizi rumors tunazipuuziaga kwa sababu hazina nafasi kwenye kazi yetu. Kwa hiyo tulitoa hilo tamko pasipo kumpa mtu yoyote mileage, kwa sababu tunajua wengine wanafanya hii kusudi ili labda wasiwe au wawe sehemu ya topics kwenye mitandao ya kijamii. Na sisi ombi letu kwa mashabiki na jamii na washirika wetu wa biashara ni kuona kwamba tunaheshimu misingi bora ya biashara, tunaheshimu utu, tunaheshimu kazi za watu na tunaendelea kufanya kazi na watu katika mazingira ambayo ni na kuheshimu tamaduni zetu za Mtanzania au za Kiafrika au za kibinadamu, kwamba kila mtu anathaminiwa haki yake. Kwa hiyo naomba niendelee kusupport vizuri, Mahaba imetoka, naamini inafanya vizuri na niahidi kwamba mwezi haujaisha kazi mpya zinakuja, mwaka haujaisha.
Najua utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Anaitwa Abi ambaye ni operation manager wa Kings Music, ametuelezea vile ambavyo why taarifa ambayo ilitolewa kwenye page yao ya Instagram ilikuwa imefichwa sana na watu wakashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea, kwamba Kings kimetokea nini, kwamba Ali amechafuliwa vipi. Na kwenye Get to Know nilikujuza hapa kwamba kuna mdada mmoja ambaye alifanya interview akimchafua sana AliKiba kwamba yeye ndiyo aliyempaka makeup AliKiba kwenye video clip yake ambayo alikuwa na shoot kuhusiana na ngoma yake mpya ya Mahaba. I hope mweza kuenjoy kile mwanaume. Mimi ni Mchizi Kichizi, ni cheki Instagram kama Mchizi Kichizi. Endelea kubaki nasi.